Wagara wagara, ndugu yangu Mpoki Buya Kamina Mwandagasi.
Isaya Benson Mwakilembe, huku tupo bwana, kama hatupo lakini tulikuwepo huko tutokako, ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago kutoka Katoro, kanda ya Ziwa.
Mhm. Mm.
Mwakilembe, ni kama vile unakumbuka vita vya Urusi na Ukraini vilisababisha COVID ikapotea mazima.
Ah. Mhm.
Mpaka sasa hivi tunavyoongea COVID sijui kama ipo ama haipo.
Hivi
Huko kwenu COVID ipo?
iliyeyukiaga wapi COVID kweli?
Baada ya vita kutokea, trending za COVID zikapotea kabisa, tumesahau COVID mpaka leo. Hayo machanjo sijajua kama yanaendelea ama hayaendelei.
Mhm.
Sasa hivi Mwakilembe tena baada tena ya figisu figisu, kwa sababu binadamu hawachoki kumalizana.
Mm.
Baada ya vita kuibuka, sio vita kuibuka, maana vita hivi vilikuwepo miaka 70 sasa.
Mhm.
Baada tu ya Hamasi kufanya jaribio la kuwafuta Wayahudi ambao kwa wakati mwingine tunawaitaga Wayahudi wa michongo michongo.
Mhm.
Tarehe 7 mwezi wa 10, tukio kubwa lilifanyika kusababisha watu zaidi ya 1,400 ambao ni upande wa Israeli kuaga dunia, wengine mateka. Vita hivyo vimeendelea na Israeli aliapa kuwamaliza ama kumaliza kundi hilo ambalo kuna wengine wanaliona kama ni kundi la kigaidi na kuna wengine wanaona kama vile ni kundi la ukombozi. Baadhi ya viongozi na baadhi Waislamu wote duniani kwa ujumla wao wanaliunga mkono kundi la Hamas kama ni kundi la ukombozi ambao pia linapigania dini. Sababu moja pia malengo ya Hamas ni kuhakikisha wanaanzisha dola la Kiislamu punde ambapo watakapopata uhuru wao, lakini swala la kupata uhuru wao kwa sasa sidhani kama ni swala ambalo linawezekana. Labda tu pale siku moja Irani achafukwe na roho, aamue kujitoa mwanga, aipige kombora la nyuklia Israeli, Wayahudi wote wafe. Lakini akipiga kombora la nyuklia Irani pale Israeli, yeye atapigwa nini Mwakilembe?
Mhm. Ah, atapigwa kitu cha ajabu. Ehe, na Urusi sasa kuna
Sasa Urusi kule nchini Ukraine bado ZELENSKY ni mgumu.
mm.
Wengi tulikuwa tunamuona ZELENSKY, tunamuita ZELENSKY Myahudi wa michongo michongo.
Mm.
Ni mgumu sana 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 sana. Na Urusi anatumia nguvu kubwa sana kuonyesha kwamba anamtoa ZELENSKY kwenye reli, lakini ZELENSKY amekuwa ni mgumu sana sana.
Lakini ugumu wa ZELENSKY hautokani na kuwa Putin hapigani tu na ZELENSKY, anapigana na mataifa zaidi ya 130.
Na Sawa, lakini pia fahamu ya kwamba adui anapata nguvu,
Mhm.
kwa sio mwepesi kihivyo. Hata ukienda kuangalia sasa hivi kwenye global firepower, ZELENSKY hayupo tena kwenye nafasi ya 32 kama taifa lenye nguvu jeshi duniani.
Mm. Mm. Mhm.
Wamepiga hatua kubwa sana sasa hivi kijeshi, lakini pia vile vile wewe unafikiri ZELENSKY hajifunzi?
Eh.
Unafikiri ZELENSKY haimuelewi Urusi vizuri?
Mhm.
Anamuelewa na hawezi kuwa sababu walisha hapa wao kwamba wanahitaji nini? Wanahitaji majimbo yarudishwe.
Eh.
Kwa maana kwamba anakula kichapo, anapoteza vitu vingi sana. Hivi majuzi hapa kwa kipindi ambacho tumekuwa tupo kimya kutoa taarifa za Ukraine, ni kuambia wazi kwamba amepoteza ndege karibia 17 za kijeshi.
Mm.
Imeshapotea. Sawa?
Mhm.
Sababu pia vile fahamu ya kwamba na watu zaidi ya 2,500
Mhm.
wameshapotea. Na hapo Ukraine hapo.
Eh.
Na ZELENSKY bado ameendelea kukaza fuvu.
Mm.
Na Urusi bado ameendelea kutumia nguvu kubwa na akili nyingi kuhakikisha kwamba anamrudisha ZELENSKY nyuma, lakini bado vita vinaendelea. Na taarifa zingine Mwakilembe, na kama unakumbuka vizuri, Marekani aliomba bunge limpatie dola bilioni 100.
Aha.
Bilioni 100 kwa ajili ya mataifa matatu: Taiwan,
Mm. Mhm.
Israel, alafu Ukraine.
Mhm. Mm.
Bilioni 100. Marekani ameomba bilioni 50 kwa White House, kwa bunge la Marekani, bilioni 50 kwa ajili ya mgogoro wa Mashariki ya Kati. Yaani sasa hivi imekuwa ni bilioni 50 kwa sababu Benjamin Netanyahu aliomba bilioni 10 kwa haraka apewe bilioni 10.
Eh. Mm.
Kwa sababu Irani ameingia kati na mataifa mengine, kama unavyoona baadhi ya vinchi hapo vimeshambulia kambi ya, yani kanchi si ni Yemen, si ni Oman, wameshambulia kambi za Israel ambazo ziko Eritrea.
Mhm.
Na baadhi ya makundi ya kigaidi Mashariki ya Kati Wameshambulia kambi za ndani ya kambi za Marekani ndani ya Jordan na maeneo mengine ya Iraq huko huko.
Mm. Mhm. Mhm.
Umeona? Na baadhi na Israel ameendelea kushambulia kambi za Irani nchini Syria. Kwa hiyo imeonekana wazi kwamba hali imekuwa tofauti, kwamba sio bilioni 10 tena,
Ah.
bilioni 50 zimetengwa ili kumwaga damu za watu.
Okay. Ah.
Bilioni 50 zimetengwa ili kumwaga damu za watu. Nani anaweza akatenga bilioni 50 Mashariki ya Kati kwa ajili ya vita? Naomba niambie.
Hakuna.
Niambie tu.
Hakuna.
Nani yuko Mashariki ya Kati anaweza akatenga bilioni 50? Yupo?
Hamna.
Kuna nchi ambayo ina uchumi ina bajeti ya bilioni 50?
Wapi? Kwa Mashariki ya Kati? Hakuna hiyo nchi.
Hakuna hiyo nchi ya bilioni 50. Sawa?
Mm.
Mwakilembe, vita ni uchumi, tulisema siku moja.
Mhm.
Bwana mmoja asema, oh, hivi vita lazima tu Hamas watashinda na nini na nini. Tatizo sio kushinda.
Ah.
Kwenye vita Mwakilembe hamnaga mshindi.
Uh-huh.
Kuliko useme fulani atashinda, waombee tu wakae chini wazungumze. Kwenye vita hamnaga mshindi.
Kweli.
Kwa hiyo Mwakilembe, wewe vita vya Ukraine na Urusi unaona kuna mshindi pale?
Hamna. Wanazidiana tu maarifa.
Yaani na nguvu.
Mhm.
Ila yaani maarifa na nguvu na uwezo wa kiuchumi basi.
Yeah.
Lakini hamna mshindi kwenye vita pale Ukraine na Urusi.
Mhm.
Wote wako vitani. Isipokuwa mmoja amemzidi mwenzake, lakini madhara yako pande zote mbili.
Yeah. Mhm.
Ila kwenye madhara kuna mmoja anazidiwa zaidi kuliko mwingine.
Kweli.
Ndivyo mambo yanavyoenda. Kwa hiyo Mwakilembe, Urusi bado anapambana na ZELENSKY bado anapambana, na hali kule imekuwa ni mbaya zaidi kuliko tunavyofikiria.
Mhm.
Tunaofikiria, kwa sababu ZELENSKY naye amepata nguvu, japo Marekani ameona wazi kabisa kama vile kapunguza misaada upande wa Ukraine, lakini hajapunguza misaada. Kumbuka Ukraine alipewa pesa nyingi sana mwaka jana na mwaka huu, pesa nyingi sana alipewa, mamluki wengi sana alipewa, vifaru vingi sana alipewa, risasi nyingi sana alipewa, ambazo zilianza kutumika tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2023.
Mm. Mhm.
Na bunge la Marekani la Umoja wa Ulaya limetenga bilioni ngapi ile? Bilioni ngapi? Bilioni 50 kama sikosei.
Mm, 50.
Bilioni 50 kwa ajili ya kumpa ZELENSKY kuanzia mwaka 2024 mpaka mwaka 2027.
Ah.
Mbona shughuli ilivyopewa Mwakilembe? Bado ni mpakache mpakache.
Ngoma bado inaendelea.
Bado ngoma inaendelea. Hivi vya nani hivi vya Gaza hivi hawa Gaza watanani tu.
Vitaisha.
Endapo Israel wataacha kuvamia ardhini, vitakuwa vimeisha, wasubiri waje waviziane miaka mingine baadaye, maana nimeenda kuviziana.
Eh. Ah.
Lakini by this time sidhani kama Myahudi atakubali awe mpole mapema, sidhani.
Mhm.
Mpaka malengo yakamilike. Na malengo ni nini Mwakilembe?
Mm. Mm.
Malengo nini? Malengo ni kuhakikisha wanawaua Hamas wote.
Mhm.
Kama sio wote, lakini waweza kwamba wametoa somo.
Yeah.
Malengo pia vile vile malengo ni kuisambaratisha, kuifanya iwe hiyo Gaza iwe kama Bahamuti.
Mhm. Mhm.
Iwe kama Bahamuti.
Bamu.
Ni moja ya malengo. Malengo mengine pia vile vile ni kuonyesha dunia kwamba wale ni Wayahudi.
Mhm.
Yaani kuonyesha dunia kwamba wale, yani kuonyesha dunia kwamba wale ni Wayahudi ambao pia wanaamini pale pia ni kwao.
Ndio.
Kama vile wao wanavyoamini hapo ni kwao na pia wale ni kwao. Kwa sababu kizazi cha sasa cha Israeli sio wale wa zamani.
Mhm. Yeah.
Na hata pia kwa upande wa Palestina pia sio wale wa zamani. Hawa wote kwa ujumla wao ni vizazi vingine kabisa tofauti, ambao pengine kwa asilimia moja ama nyingine hawana uhusiano wowote na wale waliopita.
Mhm.
Wote wale waliopita, isipokuwa nadharia za kidini na historia inawavuruga watu.
Mhm.
Kwa mfano kama Misri, Waarabu wa Misri unafikiri wanatokea wapi?
Aha.
Misri hapo juu hapo hapo. Wanatokea wapi Waarabu wa Misri?
Ni wapi?
Uturuki, Lebanoni, Jordani, wengine Katari, lakini wengi ni wa Saudi Arabia.
Mm. Mm.
Wapo hapo. Lakini kwa ni kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa mwisho wa siku, taarifa ambazo zimetoka jana usiku kwamba Israeli alikuwa ameshaanzisha ground forces, yani tayari jeshi la ardhi limeshaanza.
Mm.
Wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Na kipaumbele chao kikubwa wa Israeli wala sio kingine ni kuingia ardhini.
Mm.
Sasa nyie Hamas mko 40,000.
Na pia kingine ameshaingia tayari, unataka aingie mara ngapi? Anapopiga magorofa kwani anapigia angani, anapigia ardhini.
Mhm.
Sasa Irani anatakiwa aingie akamsaidia Hamas.
Mhm. Atathubutu.
Waarabu waache unafiki, waingie wakamsaidia Hamas.
Mm.
Waache wanakimbilia, wamekimbilia Urusi kufanya nini Urusi?
Mhm.
Wameenda kwa Urusi kuomba nini?
Mm.
Irani si yupo? Kwa nini wameenda Urusi kwa wakati Irani yupo?
Aha.
Kwani Urusi ni Mwarabu yule?
Hapana.
Kwa nini wameenda Urusi wakati Irani yupo? Irani mwenyewe kaenda Urusi.
Eh.
Hamas ameenda Urusi. Kuna mmoja hapo wa Irani ameenda Marekani kufanya nini?
Mhm.
Kufanya nini? Kwa taarifa zilizopo ni kwamba, Mwakilembe, kwamba sasa unaona picha inavyogeuzwa sasa.
Mhm.
Kwa mfano unaona Hezbollah wanavyofanya coverage pale Gaza.
Eh.
Na nani hawa Al Jazeera wameambiwa wanasupport ugaidi.
Mhm.
Cha kwanza, sasa wewe unafanya coverage ya Hamas ambao ni magaidi wa dunia, mataifa moja ya kimataifa sema ni magaidi.
Mhm.
Hakuna kufanya cover, unafanya coverage ya magaidi.
Mm.
Na wewe ni gaidi. Kuna mwandishi mmoja walimuulia familia yake yote. Ni wa Hamas, ni wa Al Jazeera huyo.
Eh.
Au kusikia hiyo?
Hapana.
Yupo naye plot anafanya coverage sehemu ambayo kuna familia yake anafanya coverage na yeye huko huko. Wakapiga kwa bora familia yake yote imekwenda na maji yote.
Mm.
Amelia sana yule jamaa.
Eh.
Amelia sana. Analia familia yake imepigwa kombola yote, mke, watoto wote.
Eh.
Kwa hiyo taarifa ni kwamba kulingana na Marekani na Umoja wa Ulaya, media ambayo inafanya coverage dhidi ya Hamas nchini Gaza, hiyo media ina support ugaidi.
Mhm. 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 Mm.
Na media zote kubwa zimeshapelekewa barua, zote kubwa, zote pelekewa barua kwamba wawe makini na wanavyoripoti.
Eh.
So sasa hivi inaonekana ni wazi kwamba Hamas wanatafuta huruma.
Ah. Aha.
Ndio maana video clip vingi vingi, afu watoto wamekuwa mbele mno, yaani watoto, yaani uone watu wazima, ina maana kwenye hao majengo wanaishi watoto peke yao.
Aha. Ndo hapo sasa.
Kwenye hao majengo ambayo ile inapiga wanaishi watoto peke yao Mwakilembe.
Hamna.
Mbona watu wazima tuone ni watoto, watoto, ni watoto, watoto. Sasa wameambiwa kwamba sasa hivi taarifa ni nyingi.
Mm.
Joe Biden amesema haziamini sana.
Mm.
Haziamini sana taarifa ambazo zinatoka upande wa Gaza ambazo zinatolewa na Hamas, hawaamini hata kidogo.
Mhm.
Sasa sijui Hamas wao wanaweza wakawaamini wa Marekani? Hamna ambaye anamwamini mwenzake.
Mm.
Mpaka inafika sehemu wanauana, maana yake ni kwamba watu hawaaminiani. Ndio point ya msingi hiyo. Hawaaminiani. Kwa Mwakilembe, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu ndugu yangu.
Mm.
Watu wanaendelea kuuana, wanaendelea kumalizana kwa misingi ya kidini, kwa misingi ya ardhi na kwa baadhi ya mataifa kuchochea huo ugomvi.
Mm. Mhm. Mhm.
Naomba nikuulize swali ndugu yangu.
Mhm.
Biblia imesemaje juu ya ardhi ile?
Ardhi ile.
Yeah. Yaani Biblia imesemaje, suluhisho ni nini juu ya ardhi ile? Wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, tupe neno kidogo tu. Biblia imesemaje juu ya ardhi ile sasa?
Wao wanatakiwa wakae chini waongee bwana.
Hapo tumezungumza kisiasa.
Sio kisiasa lakini ukienda kibiblia kabisa inasema ile ardhi ni ya Wayahudi. Umeona, ardhi ile ni kuwa Mungu alikuwa amewapa hawa Wayahudi hawa, na mwanzo kabisa kabisa wa umiliki wa Wayahudi ni mzee Ibrahim ambaye yeye ametokea Uru ya Wakaldayo au Mesopotamia, na akaambiwa nenda mpaka mahali nitakapokuonyesha. Mungu mwenyewe anamwambia nenda mpaka mahali nitakapokuonyesha, na hapo basi ndio nitakuwa nimekupa hapo. Na anamwambia kabisa kuna watu wako hapo, moja, mbili, tatu, wale watu wote nimefanya nini? Mimi nitakuwa nimekupa wale watu ni wako wako. Na tangu wakati huo Ibrahimu ameishi hapo. Akaja tena mtoto wake huyu Isaka, naye Isaka akaishi, wenzetu wanamuita Isihaka. Kabila za hapo ziliamua kufanya naye amani, kwa sababu kwa vita wasingemuweza. Hata Ibrahimu mwenyewe kabila zilizoko hapo, zilizokuwa hapo ziliamua kufanya naye amani. Kwa nini? Wakaapiana kuwa bwana, sisi tuishi kwa amani. Ndio maana nikakwambia hao wanatakiwa waishi kwa amani. Sikujibu kisiasa, nimejibu kibiblia kabisa Kutokana na hilo ambalo kule Ibrahimu, Isaka, hayo makabila yote hapo wanafahamika hao kama si Wahiti, Wahivi, Waperizi, Wayebusi, wote walikuja wakafanya naye amani pale. Ndio maana ulimsikia nani huyu Apostle Dunstan Haule Maboya anakuambia wale Wayahudi wale wana title deed kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni biblical. Yaani ukisoma Biblia, ukifuatilia kitabu cha Biblia inaonekana pale ni kwa Myahudi.
Asante Mwakilembe.
Yeah.
Asante ndugu yangu. Asante sana. Basi nikushukuru bwana.
Asante sana bwana.
Haya.
Haya.